Mbwana Ali Samatta anaonekana kama amepoteza wanasema ile hali yake ya kujiamini, yani katika uwanja au katika mchezo wa mpira wa miguu kwenye kiwango kikubwa zaidi, na kitendo cha kupoteza ile hali ya kujiamini, na inaonekana kama magoli yamekauka hivi miguuni mwake. Mara ya mwisho kwa Samatta kufunga goli ilikuwa ni Januari 25 ya mwaka huu dhidi ya Kayserispor, of course Kayserispor, yeah, katika mchezo wa ligi kuu pale nchini Uturuki. Tukiwa wa kweli, hata kuitwa kwake timu ya taifa Mbwana Samatta imelazimika kwa sababu ya ufinyu wa wachezaji tulionao. Tunapaswa kuzalisha kuwa na wachezaji wengi wanaocheza katika ligi zilizoendelea na bora zaidi. Binafsi na uamini uwezo wa Mbwana Samatta, na heshimu kile ambacho alikifanya na mafanikio aliyoyapata. Hakuna mshambuliaji ambaye amesahau kufunga, na mimi binafsi naamini ipo siku gari litarudi tena barabarani na mambo yaweze kukaa kwenye mstari wake zaidi. Nasikia sikia tuko kwenye mitandao ya kijamii watu wanahoji kuhusu kiwango cha nahodha Mbwana Ali Samatta katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na wengine nawaona wanaibuka kumtetea mshambuliaji huyo raia wa Tanzania katika mashindano ya kuwania kufuzu finals AFCON ambako ameitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Binafsi mimi sina kumbukumbu nzuri ni mara ngapi Mbwana Samatta amesifiwa juu ya mchango wake katika timu ya taifa zaidi ya kukosolea kwa madai kuwa huwa anacheza chini ya kiwango. Hivyo nadhani hata wanaomhangaikia kumtetea nahodha wetu ni kama wanaibua yale yale ya zamani, pengine ni kumfanya ajisikie vibaya zaidi. Kiufupi, mchezaji mkubwa kama Samatta mara zote kwa taifa kama letu, iwapo atashindwa kufunga ama hatofunga au asipoonesha manjonjo tarajiwa, ni lazima atakutana na lawama na haikwepeki. Ninaamini zipo sababu nyingi za mchezaji kucheza vizuri au vibaya. Kuhusu nchi yetu, nadhani tunajua matatizo tulionayo ni zaidi ya kiwango cha Mbwana Samatta. Lakini hata wanaohoji kuhusu uwezo wa Samatta nadhani wanajisahau tu kuwa kwanza ametoka katika majeruhi kiasi cha kuathiri hata kiwango chake katika klabu yake ya Fenerbahce pale nchini Uturuki, na takwimu za Samatta tangu aondoke kunako klabu ya KRC Genk zimekuwa zikiashiria juu ya kuporomoka pengine kwa kiasi kikubwa sana juu ya uwezo wake uwanjani, hata uwezo wake wa kufunga. Kucheza michezo 16 na kufunga mabao mawili ndani ya Aston Villa, vile vile kucheza mechi 25 na kufunga mabao matano pekee ndani ya Fenerbahce. Binafsi hii naitizama kama ishara tosha kabisa ya kwamba Mbwana Samatta hayuko sawasawa katika kuweza kuitumikia nafasi yake ya kufunga ndani ya klabu ya Fenerbahce pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Inawezekana kuwa ni muda wa kuendelea kuheshimu alichokifanya na kumpunguzia lawama kana kwamba ni mchezaji wa kawaida, huku tukiwaachia kazi watu wake wa karibu kumjenga kisaikolojia Samatta ili arejee katika hali yake ya kawaida. Cha kuzingatia ni kwamba ni ngumu kwa mchezaji wa daraja la Mbwana Samatta kutokuzungumziwa kwa kuwa wengi wanatarajia mazuri zaidi kutoka kwake. Hivyo binafsi naona kama hiki ambacho kinazungumzwa kwa Samatta hapaswi kukitafsiri kana kwamba ni mawazo mabaya kwa mtizamo wake yeye, zaidi ya tafsiri kuwa anachukuliwa katika mazingira ya kuonekana anakuwa bora zaidi kila siku, na si tafsiri kwamba anachukiwa, bali wengi wanapenda waone makubwa zaidi kutokea kwa Popa ama Mbwana Samatta katika mazingira kuweza kukua na kuweza kupiga hatua ya football katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Wanasema ukishindwa zungumza tukusaidie, ili tuone namna ambavyo inaonekana kuweza kujadiliwa na kuzungumzwa kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. By the way, hii ni moja kati ya headlines za stories kwenye michezo ambazo zinazungumzwa sana zikimhusisha Mbwana Ali Samatta katika kile ambacho kinaonekana. Samatta huwa anabebeshwa tu lawama ambazo binafsi hazina kichwa wala miguu. Mpira wa miguu na wachezaji 11 na wote kazi yao ni moja tu. Samatta amebadilisha mfumo wa uchezaji kutoka umachachari kuwa target man. Ajabu zaidi huku apati huduma ambayo anastahili, na ndio maana Samagol sio playmaker, anahitaji ahudumiwe, yani viungo wanahitaji wao wanyumbulifu kwa ajili ya kumhudumia. So Waswahili wanasema mafuta ya lita 5 hayasogezi Bugatti, yani unaona. Huu mjadala ni mzito sana, inawezekana pia ukawa hauna mwendelezo mzuri sana kipindi hiki cha maombolezo, lakini Watu wengine wanasema Samatta hajawahi kabisa kuwavutia akiwa na timu ya taifa, huwa ni mchezaji wa kujituma kama anavyocheza ngazi ya vilabu, hususan akiwa na klabu ya Simba, Mazembe pamoja na KRC Genk katika muktadha ambao watu wamekuwa wanaotizama, unaona. Kwa hiyo Tanzania katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana katika kuweza kupambania kwenye mazingira yake ni kwamba Popa anaendelekana kuendelea kuwa ni mbuzi wa kafara kuzungumzwa baada ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuonekana kutokufanya vizuri katika michuano ya kufuzu fainali za AFCON na kushindwa kufuzu. Hiyo ni kuhusu Mbwana Ali Samatta. Kilichonishangaza pia leo kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Libya, goalkeeper bana wa timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula. Binafsi mimi sio muumini wa kupoteza muda kwenye soka, kwa wachezaji kuanguka uwanjani, yani wanakuwa wanapoteza poteza muda. Lakini pia kama katika mazingira haya ambayo yanaonekana kuweza kuwanufaisha watu wengine, mimi pia naamini goalkeeper kulala kwa maana ya kupoteza muda haijawahi kuwa mbinu katika mpira yani. Hakuna inakofundishwa kokote duniani wala kuhimizwa waziwazi. Siku zote FIFA wanahimiza katika kucheza dakika 90 mama. Sasa makocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamesikika leo wakimuhimiza Aishi Manula kulala uwanjani, tena kwa sauti kubwa sana. Aishi lala, Aishi lala, kwa ajili ya kupoteza muda. Unaona? Binafsi mimi sio muumini kabisa wa kupoteza muda kwenye soka kwa wachezaji kuanguka uwanjani. Lakini pia kama kupumzika, hata wapinzani wanapumzika, yani wakati huo huo, mara nyingine huo muda utakaopoteza huwasaidia pia hata wapinzani. Leo imenishangaza sana kwa kweli kushuhudia kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania yanasikika maneno ambayo yanaonekana kutoka kwa walimu ambao tunawaamini sana kwa ajili ya kuweza kulinda saikolojia za wachezaji wetu. Rejea mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Zesco United, mchezo ambao Yanga alikuwa anaongoza bao 1-0, na ule mchezo goalkeeper Metacha Mnata alikuwa anapoteza sana muda. Thabani Scara Kamusoko dakika za jioni kabisa, yani kwenye dakika za nyongeza, baada ya kupoteza muda mwingi, addition times kaja zikaongezwa dakika 5. Kwenye zile dakika 5 zikawanufaisha klabu ya Zesco United ya Zambia, na hatimaye wakafanikiwa kupata matokeo chanya zaidi na sare ugenini, then wakaenda wakapata ushindi nyumbani wa bao 2-1 ambao ukawasaidia wao kuvuka katika hatua inayofuata ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huo ni mfano bora tu au mfano tosha katika mazingira hiki ambacho kinaonekana. Kwa hiyo njia ya kupoteza muda haijawahi kuwa bora zaidi. Mjadala wa Mbwana Samatta una nini cha kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumzwa? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.